Kwingineko, familia kadhaa jana zilikita kambi katika makafani ya hospitali ya matibabu maalum ya Garissa ambako miili 11 iliyoopolewa kutoka mto Tana imelazwa kusubiri kutambuliwa na wapendwa wao. Zaidi ya familia tano zilizofika kwenye makafani hayo hazikupata miili ya jamaa wao waliotoweka. Peter Mariga kutoka kaunti ya Kisii ambaye anafanya kazi huko Garissa anawatafuta jamaa wake watatu waliotoweka majuzi. Naye Mohamed Staki kutoka kaunti ya Tana River anawatafuta ndugu wake wawili Mohamed Ismail na Jibril Sawane wanaodaiwa kutoweka ama kutekwa nyara huko Hola tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 2018 na haijulikani waliko hadi sasa. Watu wengine waliofika kwenye hifadhi hiyo ya maiti ni jamaa wa Ahmed Farah ambaye alitoweka mwaka 2014 na hajaonekana kufikia sasa.
Tumesikia kama kuna watu wanaletwa hapa mochari kwa sababu tulisikia wakati tumesikia hivyo ndio tumekuja leo kutafuta kama iko hapa.
Jana tulikuja na leo tumekuja kuangalia, lakini tumeangalia tumepata wetu hawako.
Nimefika hapa mochari Garissa na kuna watu waliletwa ambaye niliambiwa walitolewa kwa mto watu 11, na nilikuja nikaangalia watu wenyewe uwezi wajua mzuri. Pia tulikuwa tunaomba serikali wakuje watufanyie DNA ili tuweze kusaidika, kwa sababu tumetafuta hao watu wetu na mpaka wa leo hatujawapata.
What we are doing now is that we are bringing on board other agencies, including IPOA. We have just paid a courtesy call to them here in Garissa for them to be part of this process because we don't know which direction the postmortem will point us.